Ah, mke wangu huyo. Mke wangu. Mimi ndio tayari hapa nataka niondoke niende kazini. Kwa hiyo naomba tu ubaki salama nyumbani, mimi basi tutaonana baadaye.
Sishi hapo hapo. Leo kuna usalama wowote kuniacha hivi? Mtoto wako anataka ale chakula chako.
Chakula changu si ndio maana natafuta hela naweka hapo na wewe unapika. Sasa nalikuwa wapi hapo?
Yaani leo siwezi kupika, naomba umpikie mtoto chakula, uoshe vyombo, udeki. Leo siwezi kufanya chochote. Yaani hapa nilipo sijui nikwambiaje, ila naomba unipikie chakula, uoshe vyombo, uache nyumba safi, unipikie vyakula vya aina mbili, kwa sababu leo sijisikii kula chakula cha aina kimoja.
Sasa mbona kama unataka kunitesa jamani? Yaani mimi nitafute hela bado tena nipike. Kweli jamani?
Yaani sikiza nikwambie, kunifanyia tu kitu siku moja na kutesa. Mimi nilibeba mtoto wako siku zote. Kilia kwenye mwezi kuna siku ngapi? Na hapa nimebeba miezi mingapi? Huna hata huruma. Yaani leo hutoki. Baba, leo hutoki, naomba unipikie chakula, unioshee vyombo, ufute vumbi.
Basi
Yaani
tumtafute basi mfanyakazi awe anakutetea kazi ndogo ndogo nyumbani hapa.
Sawa, nifanyie kila kitu ndo ukamtafute mfanyakazi. Yaani hapa nilipo najisikia kudondoka.
Yaani umekomaa kabisa ni leo nataka mimi nipike.
Baba, leo hutoki. Yaani hutoki humu ndani. Leo siwezi hata kuongea.
Haya bana, ngoja basi nimpigie simu bosi nimwambie kuwa siendi leo.
Mwambie kabisa uende.
Haya.
Tena unipikie chips kuku.
Chips sipiki.